Wanandoa wawili ambao ni washukiwa mauaji ya mwana wao hii leo waliwapeleka maafisa wa polisi katika kaburi la mtoto huyo ambapo polisi walifukua mwili wa marehemu utakaotumiwa kama ushahidi kwenye kesi hiyo. Kulingana na polisi, wanandoa hao walimuua mwana wao kwa sababu alikuwa mlemavu, kumzika katika msitu wa Singalo katika eneo la Burnt Forest, kaunti ya Uasin Gishu. Lois Wangoi na taarifa kamili.
Umati mkubwa ulifika katika sehemu hii ya msitu wa Singalo, eneo la Burnt Forest, kisa na maana kushuhudia uchunguzi wa polisi dhidi ya wanandoa wawili wanaokabiliwa na mashtaka ya kumuua mwana wao msichana Victorine Chelagat aliyekuwa mlemavu. Kulingana na chifu wa hapa, majirani walipiga ripoti kwa afisi yake pale walipokosa kumwona mtoto huyo nyumbani kwao.
Nilipofika ofisini nikawauliza mtoto yuko wapi. Nilipouliza mtoto yuko wapi, wakanieleza kwamba huyo mtoto alikuja kuchukuliwa na dadake. Basi ikanichukua muda kutafuta namba.
Chifu huyo alifanya kila jitihada kupata nambari hiyo na alipopiga simu alithibitisha kwamba mtoto huyo hakuwa kwa jamaa zao. Hapo aliendelea kuwahoji wanandoa hao kuhusu alikokuwa mwana wao na hatimaye mamake mtoto alikiri kwamba
Basi akatueleza walimuua na wakaja wakamzika ndani ya forest ambayo ni Shengalo.
polisi walikuwa na kibarua kigumu cha kuwalinda washukiwa dhidi ya wananchi waliokuwa na ghadhabu wakati wakionyesha polisi eneo walilozika mwili wa mwana wao.
Kulingana na vile niliongea na wao, waliona kuwa huyu mtoto aliyezaliwa ni kikwazo kwa ndoa yao, kwa sababu wameanza uhusiano huu hivi majuzi. Wakaona huyu mtoto mlemavu ni kikwazo kwa ndoa yao.
Wanandoa hawa wataendelea kuzuiliwa na polisi hadi tarehe 28 mwezi huu ambapo kesi hiyo ya mauaji itatajwa. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.